Nilipokuwa mdogo nilikuwa mzuri sana katika masomo ya sayansi na hisabati na niliambiwa nitakuwa daktari.
I was very good in science and math, and I was told I was going to be a doctor. But when I was 12 years old, my father brought home the first computer.
Nilipokuwa na umri wa miaka 12, baba yangu alileta nyumbani kompyuta ya kwanza.
I played a game called Pac-Man.
Nikacheza na mchezo unaoitwa Pacman, nikaupenda sana na nikataka kutengeneza wa kwangu, na hicho kikanifanya nipende sana teknolojia.
I fell in love with it. I wanted to build my own Pac-Man, and that's what got me so interested in technology. As I started my journey in technology, I realized that there was such a huge gender gap with very few women in the space.
Nilipoanza safari yangu ya teknolojia, nikabaini kwamba kulikuwa na pengo kubwa la kijinsia. Kulikuwa na wanawake wachache, hivyo nikaamua kuanzisha shirika linaloitwa Tech Needs Girls ili kuwaingiza wanawake zaidi katika teknolojia.
So I decided to start an organization called Tech Needs Girls to get more women into technology. My biggest challenge was mindset.
Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni mtazamo.
In a country that is so patriarchal, it was very difficult for people to understand that girls and women had a space in technology.
Katika nchi ambayo ni mfumo dume, ilikuwa ni vigumu sana kwa watu kuelewa kwamba wasichana na wanaume wote wana nafasi katika teknolojia.
Technology is shaping the world that we live in today, and it's essential that women and girls are not left behind.
Teknolojia inaunda dunia tunayoishi sasa, na ni muhimu wanawake na wasichana wasibakizwe nyuma.
We need the female perspective in the technology that is being created.
Tunahitaji mtazamo wa wanawake katika teknolojia inayoundwa.
We have currently trained over 5,000 women and girls in 8 regions in Ghana and expanded our impact to Burkina Faso.
Na kwa mantiki hiyo, Regina anasema, dunia itake isitake, ili kutimiza lengo la usawa wa kijinsia, basi wanawake lazima wajumuishwe katika teknolojia.
In the next 5 years, Soronko Academy will be in all regions in Ghana and across the African continent.
Hivi sasa shirika la Tech Needs Girls lishatoa mafunzo kwa wanawake na wasichana zaidi ya 5,000 kwenye majimbo 8 nchini Ghana na linapanua wigo wake hadi Burkina Faso.
We believe that the next Mark Zuckerberg will be a 12-year-old Ghanaian girl. Africa can solve its problem.